Bado tuna kazi ngumu kwenye ligi. Kwa hivyo unajua lazima tu consolidate, unajua, na tuwe na malengo makubwa.
Mohamed, tunafahamu kwamba pamoja na uwekezaji ambao umeuweka bado umekuwa ukitoa pesa nyingi kwenye usajili ambazo hazipo katika mahesabu hayo, na umekuwa ukifanya mengi sana nyuma ya pazia. Lakini moja ya jambo ambalo umelifanya ni kile ambacho uliunganika na wenzako katika kuhakikisha kwamba kuna ligi nyingine nje ya Champions League ambayo itachezwa. Tumeona uwakilishi wa CEO wa Simba Barbara katika mkutano ule. Unajisikiaje kuwa initiator na kile ambacho kimeweza kuongezeka katika hili?
Unajua ukweli kwanza, kuwekeza ndani ya Simba ukweli ni hasara. Bado tuna fight sana kuifikisha Simba kwenye budget ili iweze kujiendesha yenyewe. Hatujafika hapo, na mpaka hapo miaka 4 nimekuwa kiongozi. Leo hii sina mamlaka yoyote, lakini niko pamoja sana kwa namna moja au nyingine na viongozi na mwenyekiti Try Again na bodi nzima na washabiki na nitaendelea kuwasaidia, lakini lazima tufike kwenye maeneo wapi tuweze ku break even kwenye budget, lakini pia tuwe na budget kubwa kuweza kushindana na club kama za Al Ahly. Unajua Simba sasa hivi imekuwa ni club kubwa 10, lakini bado lazima kila mwaka kuwa tunaingia kwenye quarter finals, semi-finals ya Champions League, Confederation Cup. Kwa tujipange sana, la kwanza. Lakini la pili, swali lako la ile Super Cup. Super Cup bado mimi sina taarifa nayo. Najua viongozi wakubwa wa Simba, mwenyekiti pamoja na mtendaji mkuu walienda Misri na wamefanya mikutano, sijapata feedback yoyote. Kwa nini sasa hivi focus yetu ni ya Simba, lakini kikubwa zaidi mimi naamini sana kwamba Simba imepata mafanikio si kwa ajili ya Mohamed au si kwa ajili ya vitu vingine. Tumepata mafanikio.
Yes, huyo ni mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba pamoja na rais wa heshima wa klabu hiyo Mohamed Dewji Mo, ambaye leo kama nilivyokutaarifu mapema asubuhi kwamba kutakuwa na kikao baina ya rais huyo wa heshima pamoja na uongozi na baadhi ya members wa bodi ya wakurugenzi na mwenyekiti wake Salim Abdallah Try Again pamoja na wachezaji na benchi la ufundi, kikao ambacho kimemalizika na hata ukipita kwenye peji za Simba wameweza kutoa taarifa juu ya kikao hicho ambacho kimefanyika siku ya leo. Kwa hiyo hapo Mohamed amebrief baadhi ya vitu ambavyo vimetokea kwenye kikao hicho, lakini pia nikupe taarifa tu kwamba Mohamed Dewji hivi sasa inavyosemekana kwamba muda mwingi hayuko nchini Tanzania, yuko katika falme za Kiarabu huko, lakini amerejea rasmi kunako klabu ya soka ya Simba na basically katika mchezo huu unaofuata wa kombe la shirikisho dhidi ya Asec Mimosas. Na ukiambiwa katika historia hata familia ya boss Mohamed Dewji inapenda michuano ya kimataifa na hata mahudhurio ya Mohamed Dewji kwenda uwanjani, kama unafuatilia nafikiri utakuwa unamuona mara nyingi katika michuano hii ya kimataifa. Mechi za ndani anaenda kwenye matukio maalum kama mechi ile ya kutoa ubingwa tulimuona, lakini mechi za kawaida alienda mechi ile ya watani wa jadi kama unakumbuka ilikuwa ni March mwaka 2020, lakini otherwise hapo hajawahi tena kwenda kwenye mechi za kawaida. Lakini kwenye mechi za Champions League, mechi zote kuanzia hatua ya makundi huwa anapenda kuhudhuria mechi zote, na hata timu ikifungwa katika Champions League tunamuonaga masikitiko yake makubwa, na mara nyingi hata maamuzi ya kuwatimua baadhi ya viongozi na makocha huwa yanafanyika kwenye kupoteza michezo hii ya Champions League. Kwa hiyo basically Mohamed amerudi na amerejea specifically kwa mchezo huo, na maandalizi yanaendelea kuwa makubwa, na pengine anawahamasisha wana Simba katika kuelekea mchezo huo dhidi ya Asec Mimosas. Speaking of Asec Mimosas, wenyewe tayari wamekwisha kuanza safari kutokea huko nchini Ivory Coast, ambapo wanaondoka mapema mchana ama wameondoka mchana wa leo ikiwa ni Februari 9 na wanaelekea Addis Ababa Ethiopia, kisha watasafiri kutoka Addis Ababa Ethiopia na kutua moja kwa moja jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo wanakuwa expected kwamba kesho siku ya Februari 10 majira ya saa 7 mchana na kuendelea wanaweza wakatua katika uwanja wa Julius Nyerere International Airport. Kwa hiyo hiyo ni update kutokea katika taarifa ya Asec Mimosas ambayo wameitoa kupitia mitandao yao ya kijamii, na wana expect hivyo watafika Dar es Salaam Februari 10 majira ya mchana. So far maandalizi kwa upande ya Simba kama nilivyoweza kukujulisha almost yanaenda vizuri, na kuna taarifa za baadhi ya wachezaji ambao watakosekana katika mchezo huo dhidi ya Asec Mimosas, lakini pia tumemsikia mwalimu wa Simba Pablo Franco Martin amekiri kwamba huu utakuwa ni miongoni mwa mchezo migumu ambayo yeye kama kocha wa Simba atakuwa anaiface. Yani katika tangu apate kibarua chake, mchezo dhidi ya Asec Mimosas utakuwa ni mchezo mgumu zaidi kwa sababu ya mbinu ambazo Asec wamekuwa wakizitumia kwenye michezo yao mbalimbali. Amekiri kwamba Asec wana uwezo wa kucheza mbinu tofauti tofauti, lakini katika usahihi mkubwa, kwamba wana uwezo wa kucheza low mid block, kwamba wakapaki basi alafu wakawa wanashambulia kwa counter attacks kwa uwezo mkubwa na kwa usahihi mkubwa, lakini pia wana uwezo wa kucheza 4-4-2 diamond pia kwa uwezo mkubwa, lakini pia wana uwezo wa kucheza 4-3-3 kwa uwezo mkubwa, na usiweze kujua kama ni timu hii ambayo ilicheza ile low mid block katika mchezo uliopita ama wakacheza 4-4-2 diamond katika mchezo uliopita. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa namna gani ambavyo mwalimu Pablo mwenyewe amekiri kwamba ni timu nzuri, ina vijana wengi, vijana wadogo ambao wana umri miaka 19, 20, 21, wengine miaka 17, na pia wana uwezekano mkubwa wa kuleta challenge kwa upande wa klabu ya soka. Na ukitizama katika msimamo wa ligi kuu kule nchini Ivory Coast, hawa Asec Mimosas ndo wanaongoza msimamo huo wakicheza mechi 7 na kushinda mechi zote 7, na hata record katika michezo yao ya ugenini, michezo mitano iliyopita ya ugenini, wamepata matokeo ya 100% katika michezo yote. Kwa hiyo sio timu ambayo ni ya kawaida, ni timu ambayo ni very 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 well team, lakini pia iko na performance ambayo ni nzuri katika mechi za hivi karibuni. Ndio maana hautoshangaa mwalimu Pablo Franco Martin kukiri kwamba ni mchezo utakuwa mgumu kwa upande wake katika kibarua chake ambacho amekipata klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tuangalie mwalimu atakuja na game plan gani, kwa sababu tunafahamu kwamba hii ni michuano ya kimataifa, unahitaji kuchukua alama 3 katika michezo ya nyumbani ili kujitengenezea mazingira mazuri ya kufuzu katika hatua inayoelekea hatua ya robo finali. Kwa hiyo ukitizama kwenye hatua za michezo ya nyumbani ukichukua alama zote 9 unajiwekea nafasi nzuri ya kwenda katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo all the best kwa klabu ya soka ya Simba, wawakilishi pekee wa Tanzania waliosalia katika michuano ya kimataifa. Nipe comment yako, unazungumziaje kikao ambacho Mohamed Dewji amekifanya na benchi la ufundi pamoja na wachezaji?
Ah. Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu. Ah.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,